Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, aliimba msanii mmoja hivi. Penzi ni sherehe, lakini pia penzi ni vita. Tugombane, tupatane, iwe ni siri yetu ya ndani. Lakini pia kaenda mbali zaidi na kusema kwamba pombe ni starehe, lakini pia ni vitu vya kupita tu. Hata siku moja visijefanya ukanishusha thamani. Bwana huyu ni Diamond na hii ngoma inaitwa The One. Ni ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri sana kipindi cha nyuma. Lakini pia siku ya leo tumekuja kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kimetokea siku mbili tatu zilizopita kati ya Zarithebosslady pamoja na Diamond. Ni kitu ambacho kila mmoja alifurahia sana kukiona kwa sababu wawili hawa wengi wamekuwa kitamani sana kuwaona wakiwa pamoja kama mke na mume, lakini pia wakiwa na ile familia yao ya watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia na watoto wengine ambaye Zarithebosslady anao, kwa sababu tunafahamu ukimuoa mama ambaye na watoto hata wawili watatu, hao pia ni watoto wako, au sio? Kwa hivyo tunafahamu hilo na limekuwa likizungumziwa sana kunako social medias. Bwana, kulikuwa na picha moja ambayo ilikuwa na trend sana kunako mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond akiwa na Zarithebosslady huku akiwa amemwekea mkono begani, huku pembeni akiwepo Sallam SK. Bwana, kuna misomo mingi sana ambayo imewahi kunukuliwa. Kuna msemo ambao unasema sehemu ambapo ipo wazee hamna kitu ambacho kinaharibika. Na nilishangaa sana kuona kwamba eti awepo Sallam SK alafu mwisho siku mambo yaharibike kule Afrika Kusini. Hapana, hawezekani. Kila mmoja amekuwa akitambua sana uwepo wa Sallam SK kule Afrika Kusini, akiwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya mpango wa Zarithebosslady pamoja na Diamond waweze kurudiana. Lakini pia tunafahamu kipindi cha nyuma alienda Babu Tale pia aliweza kufanya mambo yake, na ndio maana nikasema kwamba sehemu ambapo wapo wazee hamna kitu ambacho kinashindikana. Bwana, baada ya kuonekana picha ile, kila mmoja aliweza kutoa maoni yake kwenye mitandao ya kijamii. Hapo ilidhihirika kabisa kwamba Diamond pamoja na Zarithebosslady kuna kitu kinaendelea, na kama ni kurudiana, washarudiana muda mrefu sana. Tunafahamu kwamba kipindi kile akiwa yupo Kim Bae ambaye Zarithebosslady alimpa jina hilo. Mwisho siku Zari baada ya kuja Tanzania tukashuhudia kitu ambacho kilitokea baada ya kurudi kule Afrika Kusini, Kim Bae hakuonekana tena, kwa maana kwamba waliachana kwa sababu ya Diamond. Naweza kusema kwamba Zarithebosslady kwa Diamond hapindui kabisa. Bwana, kwa sasa Diamond yuko Afrika Kusini muda mrefu sana ambao yuko kule anajitahidi kutengeneza albamu yake ambayo inaichia mwaka 2020, lakini pia tunaona jinsi gani ambavyo yupo na Zarithebosslady. Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifurahia sana uwepo huu wa Diamond kule Afrika Kusini. Lakini bana, kitu ambacho kimenishangaza mimi ni kwamba baada tu ya kufika kule Afrika Kusini, yule mpenzi ambaye ni wa Zarithebosslady hakuonekana tena. Mpenzi ambaye ni kijamaa fulani hivi mweusi, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii waliweza kumponda kwa weusi wake na vitu kama hizo. Kwa hivyo baada tu kuonekana Diamond yuko na Zarithebosslady muda mrefu, yule jamaa hakuonekana tena. Sasa kila mmoja amekuwa akifikiria la kwake kunako mitandao ya kijamii akisema kwamba Diamond ameenda tena kusababisha kule. Bwana, leo nimekuletea maoni baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Zarithebosslady, lakini pia kufuatilia kapo hii ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikifuatiliwa na walio wengi kunako mitandao ya kijamii. Naweza kusema kwamba lile swala ambalo kwa muda mrefu lilikuwa linasubiriwa la ndoa ya Diamond pamoja na Zarithebosslady, basi hivi karibuni linafanyika. Ndio maana nikasema kwamba sehemu ambapo wapo wazee hamna kitu ambacho kinaharibika bwana, mambo huenda fresh, mambo huenda sawa na vitu kama hizo. Lakini pia kwa ambaye bado hujasubscribe channel hii, naweza kusema hii ni time yako. Join us sasa kwa kuweza kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, na kisha turn on notification, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na serikali kutoka hapa ZEDEE Media. Bwana, Zarithebosslady hapindui kwa mzee mzima Diamond. Hilo limethibitishwa baada ya kuona wapenzi kadhaa ambao wamekuwa na Zarithebosslady wamekuwa wakiachana na Zarithebosslady kwa sababu ya mzee mzima Diamond. Yaani tunavyoona mahusiano mbalimbali ya Zarithebosslady, lakini Diamond akiwa karibu na Zari, basi wale watu wanaachana na Zarithebosslady. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond kwa Zarithebosslady huwa ni watu ambao wanapendana sana, lakini pia wote wanaelewana. Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa kiki appreciate sana kuona kwamba wawili hawa wamekuwa wakielewana katika mahusiano yao ya kimapenzi. Kila mmoja amekuwa akifurahia sana uwepo huu wa mahusiano haya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Hivyo kumekuwa na maoni mengi sana ya mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wakiwa wanatoa maoni yao kwenye baadhi ya posti ambazo zimekuwa zikipostiwa na watu ambao wako karibu sana na familia ya WCB Wasafi kama Salam SK, ambapo waliweza kuposti picha ile ambayo iliweza kutrend sana, picha ambayo ilimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na Diamond, huku Diamond akiwa amewekea mkono Zari the Boss Lady begani. Ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa anafurahia sana, na ndio maana maoni yalikuwa ni mengi sana, wengi wakisema kwamba tunasubiria ndoa kati ya wawili hawa, Zari pamoja na Diamond, lakini pia wengine akisema kwamba tunawapenda sana, tunatamani sana siku moja muweze kufunga ndoa ili muweze kuilea familia yenu kwa pamoja. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake katika hili. Lakini tukirudi nyuma kidogo, miezi kadhaa iliyopita kama sio miaka, basi tunakumbuka kwamba Salam SK aliweza kwenda kule Afrika Kusini kuzungumza na Zari the Boss Lady. Lakini kabla ya hapo aliyeenda alikuwa ni Babu Tale, ambapo pia aliweza kuzungumza na Zari the Boss Lady. Alivyorudi Tanzania aliweza kushare na wadau, aliweza kuzungumza kitu ambacho alikuwa amekifuata kule kwa Zari the Boss Lady. Alisema kwamba kwa yeye kama yeye meneja wa Diamond hakufurahishwa na kitu ambacho kilitokea cha Zari the Boss Lady kuachana na mzee mzima Diamond. Hivyo aliamua kwenda kule Afrika Kusini, lakini pia sio kwamba alitumwa na Diamond. Alienda tu kama yeye kwa sababu alikuwa haelewi mahusiano yameishia wapi, kwa hivyo akaamua kwenda ili kuweza kuzungumza na Zari the Boss Lady. Anasema kwamba baada ya kuzungumza na Zari the Boss Lady kila kitu kilikaa sawa, lakini Zari the Boss Lady alimwambia kwamba ni kwa nini aliweza kuchukua maamuzi ambayo aliyachukua ya kuweza kuachana na mzee mzima Diamond kwa kipindi kile. Alisema kwamba ni kwa sababu ya Hamisa Mobetto, kitu ambacho kila mmoja alikuwa hakifahamu, lakini mwisho wa siku akakifahamu kwa sababu wengi wanasema kwamba baada ya Diamond kuzaa na Hamisa Mobetto, hiyo ndio sababu kubwa sana ya Diamond kuachana na Zari the Boss Lady, nikimaanisha kwamba Zari the Boss Lady alishindwa kumvumilia mzee mzima Diamond. Lakini kama jinsi ambavyo tumekuwa tukifahamu kwamba Zari amekuwa akimkubali sana Diamond, amekuwa akimsamehe katika baadhi ya mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya, na katika hili pia aliweza kumsamehe na mambo mengi yakaendelea. Kwa hivyo maisha yakaendelea na wakurudiana wakawa ni kitu kimoja, kama jinsi ambavyo tumeshuhudia kwa sasa kunako mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likiendelea sana kutrend kunako mitandao ya kijamii. Kikubwa ni kuhusiana na picha pia ambayo imeweza kutrend siku mbili tatu hizi. Bwana, picha hii inamuonyesha Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond, lakini pia jinsi ambavyo Diamond amesuka hapa hamna edit kabisa. Yani hii inaonyesha kabisa ni Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wapo sehemu fulani hivi ya kujidai, lakini pia inaonekana ni sehemu ambapo waliweza kualikwa katika shughuli fulani hivi ambayo ilikuwa inaendelea, na ndio maana kuweza kuvaa mavazi ambayo waliyavaa, mavazi ambayo wao walipendeza sana mpaka mashabiki kufikia hatua ya kusema kwamba bwana, tunasubiri kitu ambacho kinaitwa ni ndoa bwana, kwa sababu jinsi ambavyo walivyo Zari the Boss Lady na Diamond ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akitamani kuona kwamba wawili hawa wanakuwa katika mahusiano, lakini pia wanaweza kufikia sehemu ya mbali zaidi kuweza kufunga ndoa na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani? Una nafasi kubwa sana kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Cha kufanya tu ni kuweza kutoa maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii ni kwamba hujachelewa. Fanya hivyo sasa kugusa maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, na hapo tukometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.